History ya viongozi since the mess we did in Kenya in 2022 also happened in Narok North. Mama akachukua kiti kwa wale walikuwa wanatafuta, sijui wale hawakujipanga vizuri, mama akachukua. Narok North saa hizi inataka kiongozi ya kaliba ya kina Ntimama, kina Kenta, kina Ole Tipis. I am pretty sure mukisikia hiyo jina Ole Tipis, Ole Ntimama, Ole Kenta, those were the leaders we had in Narok North constituency. Na watu wa Narok North pia mimi wameniambia tumejaribu kukumulika huko kama hawa kina Kenta. So I am following in those footsteps and I'm vying for MP Narok North. Secondly, Dr. Fred Matiang'i, unajua ulitembelea sisi huko na sisi leo tukakuja kuona nyumbani. I want to tell you one thing. Unajua last time nilikuambia I have been on the tables supporting another candidate na akapita. Pia wewe, we know you are very instrumental in 2013 and some other elections, maybe I don't know, but in 2013 you are very instrumental. But we share one thing in common, the sixth. Haujawahi kuwa kwa ballot paper upigiwe kura, the same same like me. But there's wisdom na hiyo hesabu ya meza yenye tumekalia, utakuwa kwa ballot na utashinda. Mimi pia nitakuwa kwa ballot na nitashinda. Juzi we had a by-election in Narok and all state machinery were deployed for a mere MCA seat. We had ministers, we had choppers, we had governors, we had MPs, and state resources and county resources against a mere MCA. Dr. Fred, I want to tell you, I was the chief agent in that election. Hao watu hawakufika mahali tulikuwa tunahesabia kura. Hawakufika tallying center. They didn't reach there. Tuliweka mambo ya agents vizuri. And by the time we were going to the tallying center, we had all the Form 36As. Now, that was just a litmus ya my election, Honorable Kenta's election in 2027. Na sisi Narok tumeona kura, raia wanaweza kupiga kura na wachague mtu mwenye wanataka. We have perfected, and if there was a slight mistake, if there was a slight mistake in 2022, we shall rectify it. Mzee amesema hapa, tunasemanga ukipita hapo upigwe na nyati, haiwezi rudi kupiga hapo hapo, lazima uwe umejipanga. Sisi tumejipanga and we know very well that we are going to deliver Honorable Kenta's governorship. The other thing, you are now the deputy party leader for Jubilee Party. I want to tell you one thing only. If you see the political history of Mheshimiwa Kenta, this is one leader we have that who doesn't just go to the boardroom and then go back to his people kuambia, unajua mimi nimeingia hiyo boardroom na nikaona mambo sio mbaya. Hapana, he's.